Kutoa takwimu sahihi kwa sasa kwa sababu zoezi bado linaendelea. Nilikuwa ninawasiliana na ofisi zetu za kanda, hawajanipa takwimu hasa, lakini najua wanasema maendeleo ni mazuri. Sasa hivi nilikuwa nazungumza na msaidizi wa kanda ya Mbeya, anasema mambo yanakwenda vizuri, viongozi wengi wanawasilisha matamko yao. Nimezungumza na kanda ya Dodoma vivyo hivyo, kanda ya kati yani huko Dodoma wanasema wanaendelea vizuri. Arusha vivyo hivyo, nimezungumza nao karibu kama nusu saa iliyopita, wanasema wanaendelea vizuri. Hata kanda huko kwenda kanda ya wapi kusini huko Mtwara wanaendelea vizuri. Hata hapa chini nadhani wanaendelea vizuri, kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa ujumla, pamoja na kwamba sina takwimu, lakini najua mwitikio umekuwa mzuri mpaka wakati huu. Kwa ninaamini kabisa kwamba ikifika kesho viongozi wengi watakuwa wamekwisha rejesha hayo matamko yao. Adhabu ziko, la msingi ni kwamba kuto kurudisha tamko ni kosa la kimaadili, ni kosa la kimaadili. Iko sheria iko wazi na inasomeka kwamba a public leader who is subject to section 9, ambayo ndio ya kurejesha hayo matamko, shall be considered to have breached the code if he fails without reasonable cause to make a declaration. Kwa hiyo ni kosa la kimaadili kukosa kurudisha tamko. Lakini sasa unaona kwenye sheria yenyewe hivyo inatumia neno without reasonable cause. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kunaweza kukawa na sababu za msingi ambazo zitamwezesha kwamba asirudishe hilo tamko lake kwa muda unaotakiwa na sheria. Lakini hilo ni jambo la baadaye. Kwa jambo la msingi sasa hivi ni kwamba pamoja na kwamba kurudisha tamko ni jambo la kisheria, ni kwamba lazima urudishe ikifika tarehe 31, lakini kama utakuwa na sababu za kutokufanya hivyo, hilo litaangaliwa baadaye huko. Lakini cut off date ni ile ile tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo viongozi wote wanatakiwa lazima ikifika tarehe 31 Disemba wawe wamerejesha matamko yao kwa kamishna. Swala zuri sana hilo. Kwa bahati mbaya sheria yetu hapa haisemi ni muda gani uanze kurejesha hizo fomu kwa kamishna. Ni bahati mbaya sheria ilivyotungwa ndio iko hivyo mpaka sasa, lakini sisi tunaamini kwamba nadhani ukianza Oktoba ni muda mzuri, ingawa of course, yani kwa pamoja na kwamba sheria haisemi hivyo, lakini useme Oktoba kuendelea mbele huko inakupa muda wa miezi kama mitatu. Lakini jambo tukumbuke kwamba matamko haya yanaweza kujazwa katika sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza, ukipewa wadhifa ambao unakufanya wewe kuwa kiongozi, ni lazima ujaze tamko. Kwa hiyo sio kwa hungojei tarehe 31 Disemba tena. Alafu kuna wakati mtu anapostaafu pia ni lazima ajaze hilo tamko. Kwa hiyo unakuta sasa kuna maeneo, sehemu hizi maeneo mawili, unapopewa wadhifa ambao unakufanya wewe uwe kiongozi, na kama ni kiongozi, kwa hiyo unawajibika kujaza hilo tamko ambayo inaweza kuwa muda wowote ule hata kabla ya Disemba tarehe 31. Lakini kama wakati huo wewe ni kiongozi tayari, kwa lazima tarehe 31 utoe hilo tamko lako, au kama utastaafu kabla ya tarehe 31 ni lazima pia ufanye nini? Ujaze hilo tamko la lala salama, maana unakuwa unaachia ofisi. Kwa kweli hilo swala na nikiulizwa nashindwa kujibu na sina jibu kwa kweli. Labda ni sisi, ni huruka zetu tu sisi viongozi, sijui. Kwa sababu tu wajibu wetu tunajua. Kwa sababu tunajua, na sasa tunajua kwa nini? Tunajua kwa sababu nikipewa wadhifa kama kiongozi, sawa, hili tamko najaza, inatakiwa ndani ya siku 30 nifanye nini? Nijaze. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba hujui wajibu wako, kwamba wewe ni kiongozi ambaye unatakiwa kujaza hilo tamko kila mwaka. Utakuwa unajua, lakini kwa nini ikifika muda tunasuasua kufanya jambo hili? Naweza kusema kwamba kujaza dakika za majeruhi sio kosa la kimaadili, lakini sisi wenyewe si jambo zuri, kwa sababu tunajiputa under pressure. Ni swala gumu nalo pia hilo kulijibu. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba mimi mwenyewe kama kiongozi, kwa mfano ukichukua, sio eneo langu hilo, lakini ukichukua kwenye swala la rushwa, Tuna nadhani waziri pia wa mwenye dhamana hiyo bora amewahi kulizungumzia bungeni na hata karibuni amewahi kulizungumzia tulipokuwa na sherehe za Maadili Day pale Dodoma, kwamba takwimu za rushwa zimekwenda chini. Sasa mimi kama kiongozi nashughulikia mambo ya maadili, tafsiri yangu kwamba kama rushwa imekwenda chini, manake nini? Manake maadili ni kwamba viongozi wana maadili. Kwa sababu kama viongozi hamna maadili, then utategemea kwamba rushwa itakuwa juu. Hii ni tafsiri yangu tu. Lakini kwa hiyo kama tafsiri za rushwa zinakwenda chini, na nadhani ndio waziri mwenye dhamana hiyo amewahi kusema hivyo mara nyingi tu. Hata DG wa PCCB pia amewahi kuzungumzia juu ya jambo hilo. Na hiyo ni kufuatana sio kwa takwimu zao tu, lakini kufuatana na vyombo vingine ambavyo vinafanya tathmini ya mambo hayo, kama wanaoshughulikia na mambo hayo, kwamba hiyo ina maana kwamba viongozi wana maadili. Kwa kweli nisingependa kujiingiza kwenye eneo ambalo sio la kwangu. Ni kweli mwaka kesho tunakwenda kwenye uchaguzi, nadhani wa madiwani, wa bunge, rais. Kimaadili, pamoja na kwamba muda haujafika labda wa kuzungumzia jambo hilo, kwanza sio eneo langu, wako wanaohusika, kuna tume ya uchaguzi nadhani ndio inashughulikia na mambo hayo. Lakini jambo ambalo mimi nitaka kusema ni kwamba viongozi tuwe viongozi wenye maadili.